Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimepokea wageni kutoka nchi 9 barani Afrika ikiwemo nchi ya Ujerumani. Nchi hizo ni pamoja na Ghana, Senegal, Namibia, Mozambiki na Afrika Kusini. Nyingine ni Ivory Coast na Ujerumani, ili kubadilishana mawazo na kupeana mafunzo ya kutumia mitandao kwenye kampeni zao. Wageni hao ambao watakuwa nchini kwa takribani siku 3 pia wataweza kupeana uzoefu kuhusiana na mbinu mbalimbali za kampeni. Mafunzo hayo pia yatawezesha kutengeneza mitandao wa kampeni baina ya vyama Afrika. Katibu Mkuu wa Chadema Dr. Wilbroad Peter Slaa ndiye aliyofungua mafunzo hayo.
Waandishi wa Tanzania niwaambie kwamba ninaisema hapa mbele ya kiongozi wa Ujerumani upotoshwaji ambao umekuwepo sana hapa kwetu kwamba Chadema inapokea fedha kutoka nchi za nje ikiwemo Ujerumani kwa ajili ya kuhujumu serikali ikiwa ni pamoja na kuiondoa madarakani. Chadema kama vilivyo vyama vyote inapata pesa kutoka kwa wahisani mbalimbali kama ambavyo CCM inapata pia kutoka kwa wahisani wake. I think CCM is working with who?
Friedrich Ebert Foundation.
Friedrich Ebert Foundation. CCM wanafanya kazi na Friedrich Ebert Foundation. Chadema inafanya kazi na Konrad Adenauer Foundation. Kwa hiyo hakuna upotoshwaji wowote hapa. Tunachofanya ni uwezeshaji wa maeneo mbalimbali. Hii ni semina inayowezesha Chadema na partners wake katika Afrika nzima kuingia katika ulimwengu wa technology. Mtu yeyote anayefikiria hiyo ni hujuma, basi nadhani ana matatizo. Sasa huyo hatuna sababu ya kumsema, tunamsamehe bure.
Dr. Slaa. Tayari Chadema walishaanza programu ya kufanya kampeni kwa njia ya mitandao, ambapo mapema mwezi Oktoba mwaka jana katika uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Igunga, Chadema TV ilianza rasmi kuweka matukio kupitia www.chadema.tv.